Nasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata na sisi sote tutakapofikia, weka dash dash, alafu andika, anaongelea ufahamu endelevu kwa kile Kristo ameufanya ama amefanya. Hata na sisi anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hata na sisi sote tutakapofikia. Mwandishi yeah.
Na hiyo yenye naongelea
Yeah.
ana maana ya kumfahamu sana mwana wa Mungu, manake makanisa yote, watu wote ambao ni believer wakimfahamu sana mwana wa Mungu, inamaanisha fasiri itakuwa moja.
Yeah.
Mtu akisoma maandiko, akianza kufasiri hayo maandiko, atatofautiana na mwingine. So dunia mzima ufunuo utakuwa ni mmoja. Na ufunuo huu unatoka wapi? Kwa maandiko. So mimi nikisoma Matthew chapter 1 verse 3, kila ninapata Tanzania anafaa apate hicho.
Yeah.
Si ati mimi nasoma Matthew chapter 1:3 na fasiri tofauti na ubiri tofauti na mwingine ana ubiri tofauti, alafu tunakujia kusema kila mtu ana ufunuo wake. Unaona? Sasa hicho ndio Paulo anakataa kwamba hiyo haifai kuwa pale. Inafaa tufikie umoja wa imani kwamba tunaweza tukapata ufahamu mmoja kuhusu Kristo. Huyu anasema Kristo ana hasira, mara anasema ni muuaji, mara anasema. Sasa kila mtu anakuwa na picha tofauti tofauti.
Yeah.
Tunafaa tuwe na picha moja kuhusu Kristo na kila alifanya. Unaona? Kila alifanya, matokeo ya kila alifanya, kukaliwa kwa roho, mambo kama. So tuwe na kitu kimoja.
Yeah.
Ndio sasa hata mkiwa watumishi kama 10 mahali mmekutanika mahali, mnasongea Luka moja.
Kabisa.
Lakini sasa tutaongeaje Luka moja? Wewe unasema ili andiko ni hivi, wewe anasema ni kila watumishi 10, kila mtu ana ufunuo tofauti tofauti. At the end of the day mnachanganya kanisa.
Yeah. Amen. Na nikakumbuka baba akieleza chenye anaeleza. Unajua hii maandiko, by the time Paul alikuwa anaandika haya mabarua, kila aliandika hapa ndio kile tunastahili kwenda nayo. Haleluya. Halafu mtu anakuambia ukisoma hii ruhusu Roho wa Mungu akufunulie. So kumaanisha akiniambia kitu tofauti na chenye Paul aliandika, niende na kila ameniambia. Hiyo ni ukora tu ya maandiko jameni. We cannot change the message of the Bible. And whatever was written by the apostle remains for the church.
Na pia watu wajue roho afunuliwe watu maandiko.
Yeah.
Ingekuwa hivyo sasa walimu ni wa nini?
Ukianza kusema roho atanifunulia maandiko, you are becoming mad.
Inabidi ukae tu nyumbani ya kufunulia.
Yeah.
Kwa nini tukuje kanisani?
Na nikauliza swali rahisi. Kulikuwa na Filipo na yule toashi. Kulikuwa na Petero na malaika. Na kulikuwa na Kornelio na the same malaika. Huyo huyo roho ashagundua toashi anasoma chuo ya Isaya kuhusu Kristo na haelewi. Kwa nini huyo roho angekaa pale na toashi amueleweshe neno? Anatafuta Filipo, anamwambia karibia pale. Kornelio kuna jambo inampasa kufanya.
Watu ndio wanatumwa.
Lakini malaika anamwambia tumana Yafa. Waende wakuitie Peter ama Petero akuje akuambie ya kupasayo kufanya nini? Kwa nini huyo malaika ama huyo roho angeshughulika?
Si angefanya kazi.
Unamaliza unaambia mwanadamu Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya wanadamu. Anakuambia roho anaingia kwa miti na mawe. We
Hata Paulo mwenyewe alikutana na Yesu.
Ya.
Na Yesu akamtuma kwa watu.
Si ndio? Huko ndiye alishughulikiwa. Na hata Paulo mwenyewe. Paulo, wewe unafikiria uwezo ule Yesu Kristo ako naye, angelitaka kuchukua tu injili na anabandika kwa Vyetu, vichwa vyetu, vichwa vyetu. Angetuma wanafunzi wake. Na naambia nendeni ulimwenguni kote mkihubiri na kuambia kile ambacho nimwambia. Haleluya.
Kuna Matendo ya Mitume sura ya 8,
Yeah.
kuna hii verse 31. So, nisome verse 30 ama nianzie 29. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili
So alipokea maongozi ya Roho.
Yeah.
ukashikamane nalo. Alafu verse 30, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea hayo nayosoma? Verse 31, akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Glory to Jesus.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Nitawezaje kuelewa pasipo na mtu kunifundisha? Alisema pasipo na Roho kunifundisha.
True. Na huyu ni mtu ambaye hajaamini lakini anajua mtu ndiye anafundisha, sio Roho.
Yeah. Kornelio anaambia Peter karibu. Petero karibu. Hii ndio kile niliona na nikatumana. Basi umekuja nieleze kile kinastahili. Si ni mtu ambaye alikuwa devoted man. Alikuwa anaomba sana. Hata alikuwa anaona maono. Haleluya. Si basi angeridhika na maono. Aonyeshwe kile anapaswa kufanya. By the way,
Kama pia ndio anafundisha. Sema ile ya Efesians pia hiyo ni 11. Nasema akatoa wengine kwa walimu, wengine hivi, wengine. Mbona hakusema akatoa roho?
Na zaidi ya yote akawatoa kwa msingi ya kujenga watakatifu.
For the perfection of the saints.
Ya, kwa nini angetoa roho?
Mbona hakutoa?
By the way, unajua, unaona Biblia, it is so sad ya kwamba mtu anasoma line, not even line. Anaanza kama sasa niseme sababu kuu ya kazi na usharopoka. Haleluya. Hata hutaki kujua inasema nini. Unakata Biblia katikati, hujui chenye iko juu, hujui itaishi ikisema nini. Na ndio maana mtu anakuambia Kristo hajamaliza hajui tofauti ya Yesu Kristo na makuhani. Makuhani walipokuwa wanatoka kutoa sadaka huko kwa niaba ya wana wa Israeli, hakuna mahali tumeambiwa waliketi. Lakini Kristo anaketishwa katika mkono wa kiume, kumaanisha kazi imefanya nini? Imeisha. Amemaliza kazi. Yeah.
Mfano mzuri tu ni ya Filipo. Unaona hiyo mstari ya Roho akamwambia, sema songea karibu na gari hili ushikamane nalo. So alafu mtu anakuambia Roho anasema songea karibu na gari.
It is so sad. Wale ambao wanasema tuna sikio na free will, maana kuna free will by the way. Na hata wakati baba alikuwa anafundisha akitumia example, akitumia Matthew, ati umekatazwa usifanye hivyo alafu unafanya. Unajua any decision you make, the consequences are only, they are always positive or negative. Na wakati zimekuja, just be ready to face them. Hallelujah. So unaona huyu mmeambiwa alienda Dubai kimagotogoto, sijui Saudi. Sasa unapewa nyoka. Sasa what will you do? Ushafika.
Na umenunuliwa huwezi toka huko.
Wewe umeenda kuwa mtumwa huko.
Miaka 2.
Sasa utarudi aje? Na visa kwanza wamechukua kila kitu. Andika.
Awashakimbia mbio.
Nimesema hata na sisi sote tutakapofikia, inamaanisha anaongelea ufahamu endelevu kwa kile kitu Kristo amefanya.
Yes.
In bracket, progressive insight into what Christ has done. Progressive insight into what Christ has done. Andika tena. Wow, leo nimemaliza. That's good. Kwa hiyo kila mtu, in bracket individually, kwa hiyo kila mtu in bracket individually anakuwa akiendelea kukua katika maarifa ya hiyo kweli. Kweli gani? Kweli ya Kristo. Kweli ya kwamba imani tunao moja ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Kila mtu in bracket individually anakuwa akiendelea kukua katika maarifa ya hiyo ukweli. Andika line nyingine. Hivyo basi Waefeso 4:13 ikisomwa katika muktadha, Waefeso 4:13 ikisomwa katika muktadha wake ama context, in bracket content, haiongelei kufikia umoja wa imani kwa jumla. Haiongelei kufikia umoja wa imani kwa jumla, in bracket collectively. Na kwanza haiwezekani. Hivyo basi Waefeso 4:13 ikisomwa katika muktadha wake, ambayo ndio context, haiongelei kufikia umoja wa imani kwa jumla, into bracket collectively. Kwanza haiwezekani, lakini anazungumzia mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, an individual growth, mtu mmoja mmoja, an individual growth. Mstari wa mwisho, ndio sababu anasema hata kuwa mtu, hata kuwa mtu, ndio maana anasema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kuwa mtu, hata kuwa mtu in bracket, hajasema watu, amesema mtu. Maandiko imesema mtu, sio watu, mkamilifu. Ndio sababu anasema hata kuwa mtu mkamilifu, sio watu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa umbali huo. Sema asante kwa Baba kunipa nafasi, nimemalizana na hiyo nini. So I think imeeleweka. Na zaidi ya yote, amani ya Bwana inayodumu milele kwa watakatifu wake ikazidi kutunawirisha na tukazidi kumetameta, manake Bwana ametuketisha, ametuheshimisha na siku zote anatutetea. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Hata by the way, tulipoanza mtumishi Matthew alisema we cannot judge a congregation by the number of people. Haleluya.
Yes.
Lakini usiku wa leo I'm blessed and we are blessed. Haleluya.
Amen.
Na shuhuda itapatikana, itakuwa
Mm.
shuhuda itakuwa ni ile sasa, wakati utakuwa unaambia mwingine, unakumbuka ile walisema kwa mkesha, Mungu amenikumbuka, na yule ambaye hakuwa anasema walisema lini.
Mm.
Sasa itakuwa lini hao?
Mm.
Matthew hiyo walisema lini?
Mm.
Unamwambia ile siku ulilala kwa nyumba.
Mm.
Watu wanahubiri vitu hapa nje. Unaona by the way, ukisoma maandiko nje ya muktadha, hakuna venye utaweza epuka kusema kitu kibaya.
Obvious.
For God so loved the world. Hallelujah. Do not love the world. Hallelujah. The same God who loved the world anakuambia do not. Tafuta muktadha alikuwa anaongea kuhusu nini?
Usipende ulimwengu.
Mungu anajua wale ambao wataokolewa. Mungu huyu mmoja anasema enendeni.
Mkahubirie kila kiumbe. Why can't you just read within the context of the nini? Usipurupuke tu. Roho atakufundisha. Hey, angekuwa amefundisha wote. Because by the Holy Spirit can decide to do one thing in the whole world na ifaulu. Lakini sasa wewe unataka Roho. Na Yesu anaambia wanafunzi wake nendeni. Ati Roho atanifundisha. Wow. Atanifunulia maandiko. Gani? Gani hiyo?
Roho mwenyewe hajui context.
Swali tu, ulimjuaje huyo roho?
Nani alikueleza by the way? Kwa hata wanafunzi wa Paulo wanahubiriwa Kristo aliyefufuka na Paulo, si ndio? Apolo mwenyewe anahubiriwa na Priscilla na Akila huko. Inagharimu mtu kutumika ili ujumbe wa Bwana ikufikie. Haleluya. Si tubarikiwe sana.
Amen.
Si tubarikiwe, tumebarikiwa sana.
Amen.
Ya. Tungoje ingine. Kata hiyo. Kata hiyo, asante.